Kupendeza kwako ndiyo fahari yetu, na habari njema ni kwamba J&R Mtita Unisex Saloon tuna huduma zenye viwango na ubora kwa ajili yako. Tunanyoa nywele kwa mitindo yote kwa shilingi 2000 tu.
Heshima yako.
Asalamu alaykum.
Waalaikum salam. Kaifa?
Twai mzeni.
Heri bwana. Unaitwa nani, mshabiki wa timu gani?
Mimi Sharifu Makarama, mshabiki wa Simba.
Wewe mwana Msimbazi. Sawa sawa. Tumeona mpaka hivi sasa nyie mmeweza kupewa gepu la alama 9 sasa na watani wenu. Hii imetengeneza pressure kiasi gani kuelekea nyie kuhakikisha mnaweza kupata alama 3 ili kupunguza gepu?
Sisi makosa yaliyofanyika mwanzo kwa wachezaji kama walikuwa hana ushirikiano, nafikiri gemu la hawa Jela Jela Prison, ushirikiano uliofanyika ni mkubwa. Mchezaji kama Sako akiacha ule uchoyo akacheza kama alivyocheza siku ile na Wajelajela pass, basi ushirikiano ule Simba atafanya vizuri sana. Ukiangalia upande wa pili wanasuasua, kama jana umeona mechi zilivyokuwa. Kwa maana hiyo ushirikiano ndio utaleta manufaa pale Simba. Kama hivi Simba alivyotoka kwenda nje, wachezaji wajue kwamba wanapendwa na wanajituma kupambana na timu za nchi za nje. Dubai ni sehemu kubwa. Hata nafikiri Azam wamezungumzia mtandao wao mkubwa huko Dubai wa kurusha matangazo haya ya TV nini kila kitu. Kwa hiyo Simba kitendo cha kutoka nje na kuja hapa, ina maana hata Afrika au dunia inajua kwamba Simba wako sehemu gani, wanachukua mazoezi. Kwa hiyo vile vile inatupa mwamko katika klabu bingwa, timu nyingi zinajua kwamba Simba wako nje. Na ukizingatia timu yote ikija hapa inajua kwamba ukienda pale hutoki. Kwa hiyo wachezaji wawe na ushirikiano. Akifunga mchezaji yote kwamba yuko kwenye chance ukampa pasi, basi ni mara moja timu nzima kupata ushindi, si lazima mmoja. Nitakupa mfano mzuri. Yanga hapa walifanya vibaya sana na wale Waarabu, lakini wapenzi walivyolalamika, wachezaji wa Yanga walishikwa na muamko kwamba twende tukapambane, na wakawatoa Waarabu. Kwa hiyo na Simba nao wakiwa na muamko kama ule walivyofanya wachezaji wa Yanga, tutafika mbali. Kwa sababu mpaka sasa hivi Yanga anasuasua kwenye ligi, ukiangalia jinsi mwanzo walikuwa wanacheza tofauti na sasa hivi. Yaani wanashinda ile kibahati bahati, sawa, tofauti na mwanzo. Kwa hiyo mimi na imani Yanga atasimamishwa. Sisi wenyewe tutawasimamisha, pointi 3 ziko kwetu, sawa, za Yanga lazima tutazichukua sisi. Itatokea timu tu itaisimamisha Yanga, tutashindana kwenye magoli, tutapita na magoli. Kwa hiyo sisi tuko vizuri, tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Leo tunatoka Dubai na kesho tunacheza. Ingekuwa ni upande wa pili wangesema tusogezewe muda. Sisi hatuna kusogezewa muda kwa sababu ni wazoefu.
Lakini mechi imesogezwa mbele, ilitakiwa nyie leo ndo muingie uwanjani. Imesogezwa mbele kwa sababu bado mlikuwa mpo Dubai nyie.
Kuna kitu kinaitwa transit. Yaani unaweza kupewa ndege hii au ndege hii. Sasa upande wa ndege hawapangi Simba. Upande wa ndege wanapanga wenyewe. Hata ndege za Amerika wapi unaweza kuambia bwana nenda nchi fulani, utachukua ndege fulani uende. Ukifika pale kama ndege ina matatizo lazima itasogezwa muda. Na si kwa Simba tu, hata kwa Yanga walivyotoka kule walipitia sehemu, walipitia sehemu mpaka ufike hapa. Ndege zinaweza kufaulishwa hata tatu transit. Kwa hiyo haya sio makosa ya Simba, ni makosa ya, na sio makosa, ni utaratibu wa ndege zenyewe, kwa sababu kila kitu kina utaratibu wake. Hata leo kama hali ya hewa itakuwa ni mbaya, hawataweza kuja, mechi itaahirishwa, kwa sababu kila kitu ni mfumo. Huwezi kufanya hivi hivi, kila kitu ni mfumo. Hata nyambizi baharini inaenda kwa ramani, kama mbele kutakuwa kubaya inasimama, haiwezi kwenda, watakufa kama wale Warusi walivyokufa. Kwa hiyo kama mechi imesogeza mbele, ni ule utaratibu wa usafiri
Sawa, Simba kurudi leo, kesho mnacheza. Wachezaji hamuoni kama wanakosa muda wa kupumzika, haiwezi kuathiri katika mchezo wa kesho?
au asiri, kutokana na mchezaji akichukua yale mazoezi tu kabla ya kuingia vyumbani, so anachukua mazoezi, basi misuli inakuwa imeeleweka. Kwa sababu mimi mwenyewe nimecheza mpira, nimecheza na Chumila, nimecheza na Alimachela, Agre Shambo kwao pale Wales, nimekaa Mtaboko. Kwa hiyo mpira mimi mwenyewe nimeucheza mpaka Yanga, tawi la Yanga mtaa karibia Wales pale. Kuna mzee mmoja alikuwa mweupe, jina limenitoka, karibia kwa Masangati, siku hizi kuna magari kwa anauza chips, wamenitaka. Sawa, lakini baba akaambia unaweza kuuawa wewe mtoto bado mdogo. Kina Ponda Mali wamegoma pale, hawachezi. Kama unakumbuka kuna Yanga Ukuta na Yanga Katiba.
Wakaenda Mwanza kafungwa goli 5, walienda na roli. Sawa, waligawanyika Yanga. Sawa, mimi nilikuwa naupiga mpira vizuri sana. Temeke Ranger tunachezea Taifa B, bosi wetu Tambwe Hiza huyu ndo kawauza Simba kina Chumila 10,000 10,000, Mare Method kamuuza 20,000, Menka anaenda zangu Kenya. Sawa, mpira nikacha nao. Kwa hiyo mpira naujua vizuri sana. Kukiwa na ushirikiano Simba wakiacha uchoyo kama Sako. Sako ni mchoyo sana. Ndio maana nikakukumbusha game la siku zile alicheza vizuri sana na wajelajela kutoa pasi. Akiwa vile atakuwa kama Chama, atakuwa mchezaji mzuri. Lakini uchoyo ni mbaya. Na Kibu Denis, mimi ningemshauri zile nywele azinyoe kwanza, kwa sababu kila akicheza ile kujishikashika, ule ubisho ule unasababisha, au kama alivyocheza nani kila saa kiereni siku zile unakumbuka. Namna gani wewe umekuwa Diego Maradona bwana kila saa. Diego Maradona alikuwa na kipuli anacheza na Napoli kweli, anacheza kweli, lakini aliingia siku zile kila saa kiereni. Namna gani vile? Funga hereni nje, ukiingia unacheza mpira. Sawa, Nyoni kama unakumbuka Nyoni. Sasa aache kila saa ubisho wa nywele. Ubisho wa nywele za nini? Akiweza kate panki. Sio kila saa ile kujishikashika. Acheze mpira kama wenzake, kwa sababu akishaachwa pale kashabugi. Kwa hiyo mimi namwambia Kibu ajitahidi, kwa sababu ni mzawa na tunampenda, lakini akileta ujinga Simba atatoka. Kwa sababu nini? Angalia kama Dilunga. Dilunga mimi ni mchezaji, Mungu amjalie apone. Akipona Dilunga ni mchezaji anayejituma Dilunga. Sijaona mtu kama Dilunga mpaka sasa hivi.
Alikuwa anawaweka benchi wa wachezaji wa kigeni Dilunga.
Au na mpaka sasa hivi kama ni mimi ningemchukua Okwi nikamweka hata Simba, hata kama ni benchi acheze. Sijaona mchezaji kama Okwi pale Simba mpaka sasa hivi. Hata kama Chama tunamsifia, lakini sijaona mfalme wa soka kama Okwi. Kwa sababu Okwi alinifurahisha mechi nyingi za kimataifa kama wale J Saula. Alikuwa anampa Kagere, Kagere akafunga goli 2 na nafikiri mechi ile. Lakini alipangua beki Waarabu kama wanne akapiga goli la 3 kama unakumbuka. Kwa hiyo sijaona mtu mjanja kama Okwi. Hata Yanga tuliwafunga 3, Okwi alivyoingia kipindi cha pili, alivyoenda Yanga akafunga goli kwa kichwa. Kwa hiyo Okwi mimi namkubali, hajatokea mfalme kama Okwi. Kwa hiyo mimi nasema Simba wachezaji wajitahidi, wacheze mpira kwa kutulia, sawa. Umeshaelewa? Washirikiane, waache uchoyo, asa Sako na huku nyuma nani aache kucheza na jukwaa Inonga. Kitendo cha kucheza na jukwaa ni kibaya, ndio maana Mayele siku zile akampita pale pale kwa hasira. Aache kucheza na jukwaa, atulie, washirikiane. Salamu alaikum.
Sawa, ingizo jipya ambao la wachezaji ambao katika dirisha dogo ambao umewasajili, we kama mwana Simba umewapokeaje na unawazungumziaje? Wataongeza chachu gani ndani ya kikosi chako?
Kwanza sisi washabiki tunapenda sana wachezaji kuletwa. Sawa. Wachezaji tunaotaka ni wawe wazuri. Hao walienda kuwachukua wameshaona makosa mengi sana. Wanachukua watu alafu watu wakija ni wabaya. Kwa hiyo watu wanavyopiga kelele, nafikiri hata wa maskauti wameshajiongeza kwamba lazima tuchukue wachezaji watu waone ni wazuri. Tukichukua wachezaji wabaya tutaonekana ni wazembe. Kwa hiyo mimi nakubaliana nao kama wachezaji wamewaleta, tutaona uwanjani umuhimu wao. Wakiwa wabaya watu tutalalamika na wao watasikia. Tunataka wachezaji wa ushindani, hata mechi za nje zikija, ili watu waone. Mimi namlaumu Mo kitu kimoja. Ninachomlaumu sio kwamba sehemu muhimu ikate hata akiona. Ninachomlaumu kitu kimoja Mo. Hapa tulivyoingia katika corona, nchi nyingi ziliumba kiuchumi. Kwa hiyo Mo pale angechukua zile mashine kwamba nchi fulani imeumba kiuchumi, angechukua wale wachezaji muhimu, kombe nafikiri katika miaka miwili tungechukua hata mwaka mmoja ile kombe. Lakini kwa sasa hivi kuchukua ile kombe itakuwa ni kazi sana, kwa sababu kila nchi imeshaimarika kiuchumi. Hata kule kwa wazungu Messi asingetoka kama sio corona. Umeshaona? Sasa kitu kimoja, waache ubaili viongozi, waache ujanja ujanja, kujifanya wanaleta wachezaji alafu wanaenda kuchukua wachezaji wale wanaojua wa rahisi rahisi.
Rahisi rahisi wale.
Walete wachezaji kila siku, watu wawe na furaha kwamba timu yote kiingie inajua mimi pale naenda kuumia. Sawa. So walete wachezaji wa babaishaji babaishaji, wametuvungia mchezaji gani huyu Mazoki mara sio anaumwa mguu. Sawa. Kama iliingia bilioni 4, ameshindaje kutoa milioni 400? Na yeye mwenyewe kasema na bilioni 20, ameshindaje kutoa milioni 400? Kwa hiyo ujanja ujanja wa kuongopewa huu sio mzuri.
Na mna bilioni 26 nye za Mbeti.
Hiyo bilioni 26 haijakaa. Kwa sababu imetoka 4, ina maana inatoka kwa awamu.
Ndio.
Kwa hiyo hawa viongozi wasiwa babaishaji, wasione watu mbumbumbu, watu wana akili siku hizi. Hata serikali ipige jicho.
Bwana, hawa watu ni vipi waangalie. So watu waambie wamesaini mchezaji bilioni 2, kumbe ni hewa. Waangalie kama kipindi ile pesa zilivyochukuliwa ikatupwa akaunti nje ya uongo na kina Kaburu. Kwa hiyo waangalie, hata serikali iingilie, hawa watu ni wa kweli, wameweka hela kweli. Sawa, sio hadisi hadisi za uongo kwamba Simba wana hela. Sawa, kumbe hela hakuna. Sawa. Kwa hiyo tunataka wachezaji wa uhakika kwamba mtu akiingia pale wachezaji wake. Umemwona mchezaji aliyomchukua Yanga? Unajua ni mchezaji ana goli 19 nafikiri kwao 11.
11.
Sasa mchezaji kama yule, kama Mayele akikosa, hata yule anatupia. Ndio wachezaji tunawataka. Sawa. Si kama Boko mpaka atengenezewe. Tunataka mchezaji mwenye kutafuta afunge. Umenielewa? Ndio maana nikasema hajapatikana mtu kama Okwi. Boko huku kufunga watu wametulia, lakini si mfungaji kwangu mimi nasema kazeeka. Sawa. Na maana mpaka atengenezewe tu anamaliza. Tunataka mchezaji yule hata mtu anampangua, mtu anajua kweli huyu jamaa ni forward.
Kupendeza kwako ndiyo fahari yetu, na habari njema ni kwamba J&R Mtita Unisex Saloon tuna huduma zenye viwango na ubora kwa ajili yako. Tunanyoa nywele kwa mitindo yote kwa shilingi 2000 tu. Tunaweka wave, black, facial, magic, manicure, pedicure, scrub. Tunapamba maharusi, pia tunasuka nywele mitindo aina zote. Tunapatikana Buguruni Rozana mkabala na kota za polisi, Temeke Sudan, Mtoni kwa Azizi Ali, Kibada Kigamboni na Mikwambe Kigamboni. Usiogope muonekano wa saluni zetu, gharama zetu ni nafuu sana. Wasiliana nasi kwa simu namba 0745884112, Instagram official jrmtita_unisex. Weka oda yako leo kupitia email babashopjrmtita33@gmail.com.